Yake. Na katika Efeso 1:10 anasema, Efeso 1:10, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika vya mbinguni na vya duniani, kuviweka chini ya miguu yake. Kwa hiyo basi, kipindi cha yeye kumiliki kimefika, na ndio maana sisi wote tumejikabidhi kwake ili atumiliki. Akisha kumiliki anaishi yeye, huishi wewe. Mambo yako yote mteremko namna hii. Mimi napenda hiyo kwa kweli. Maisha ya Uislamu hayatakiwi tena, wamekwisha kwenda na maji hao. Leo ni leo. Leo Mungu Baba anaabudiwa leo. Ndio. Mapepo yametaharuki, mapepo yametaharuki. Kichwa cha kanisa. Kichwa cha kanisa. Katika Efeso 1:22 mwana alipewa kuwa kichwa cha kanisa. Lakini sikia, akisha kuja Baba, neno linasemaje? Akisha kuja mwana namfanyaje? Nasoma yote kuanzia 24, Wakorintho wa kwanza 15, 24 mpaka pointi kwa 28, lakini nataka nizungumze kuanzia 24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitisha vitu vyote chini ya miguu yake. Aya 28. Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini ya Baba, ndipo na mwana mwenyewe, sema mwana mwenyewe atatiishwa chini yake, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Jamani, kitabu chako hakisemi hivyo. Kwa hiyo kichwa sasa hivi ni nani? Ni Mungu Baba, sio mwana. Mwana mwenyewe naye amefanyaje? Ametiishwa. Unakataa? Yaani ukikataa, afadhali uende chini ya ufungu wako ukatalie huko, lakini mbele ya watu watakucheka kabisa. Yani jambo la 10 linalosababisha tumwabudu liko katika Mathayo 13:24. Swala la magugu na ngano kuota pamoja. Mathayo 13:24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Imepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyepanda. Hivi watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye magugu? Mwana akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo, viacheni vyote vikue pamoja hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno basi ndio hivyo tena, muhusika. Malizia basi. Shika neno. Mwana hakuruhusiwa kutenga magugu na nini na ngano. Hiyo ni kazi ya Mungu Baba. Nakupa mfano hai kabisa. Mnamkumbuka yule mzee Israel? Yaani Hivi mimi hapa naona kuna magugu mengi, mbona hamuyang'oi? Elia akaniambia msaidie, mwambie majira bado. Sasa hivi magugu na ngano inabidi vikue pamoja. Akasema Pentekoste haiko hivi, ukikosea nje. Akaniambia tena msaidie. Sasa hivi, sema sasa hivi, kaja mwenyewe tena wazungu wanasema with soft means, soft. Yaani aking'oa ngano iko hapo hapo wala haing'oki. Kwa hiyo huyu ndio anayestahili kuabudiwa. Kwa kweli magugu yalikuwa yametutesa. Alikuja jirani mmoja hapo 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 tu. Akasema jamani, huku kanisani kwenu magugu yamezidi jamani. Yuko hapo tu jirani. Sasa Mungu unajua mahali ambapo Mungu yupo usifukuzwe na mtu, ila yeye mwenyewe ndiye anakuwasha. Yeye mwenyewe. Ile tuliokuwa tunafanya kukaa vikao, jamani, fulani tumemkuta mahali fulani, hivi anafaa kushiriki au tumtenge? Ile haikuwa sawa. Halafu unasimama mchungaji anasema, jamani, huyu tumrudishe au mnasemaje huko mtaani, anafaa? Ile haikuwa sawa. Inatakiwa Mungu mwenyewe afanyeje? Auwashe. Shika neno. Hivi wewe umewahi kusikia yote anafukuzwa hapa? Tunakwenda, tunakwenda, tunakwenda. Mwingine anasema hapa siwezi, ngoja niondoke. Kwa kuwa Mungu Baba kaja mwenyewe, anang'oa magugu yote. Jambo la 11. Jambo la 11 katika Mathayo, kwa majira, lakini sio kwa kutaka kwako. Mathayo 21 41 43. Mathayo 21 41. Wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya na shamba atawamilikisha wanaye. 42 ndio inavyosomeka sasa hivi. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliokataa waashi sasa hivi limekuwa katikati, sio la pembeni tena. Zamani ndio kanisa mlikuwa mna nendeni Mabwepande, sio hapa mjini, natupigia kelele. Sasa hivi hapana.
Bwana, nalo ni ajabu machoni petu? Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Ni hivi, huu mstari wa 41 ni habari za Mungu Baba, na mstari wa 42 ni habari za kanisa, na mstari wa 43 ni taifa. Sasa wakati wa mwana, mwana alishughulika na kanisa tu, lakini Mungu Baba amekuja, unaona kanisa tunashirikiana na taifa kuhudumia jamii. Umeitika kinyonge mno. Kanisa haliangalii kuta nne. Mungu Baba haangalii kuta nne za wale walioko mbele yake, anaangalia zaidi ya ngapi? Ya kuta nne. Wote waliomzunguka ni wake, amewaumba, wanatumia pumzi yake. Hivi anayevuta bangi hivi, ule mdomo ameumba yeye? Sasa ameumbwa na Mungu. Sasa huyo Mungu Baba aliyekuja anamtaka na huyo mvuta bangi aje kanisani. Sasa mkisema kwamba tusijenge wodi ya wagonjwa Tabora ni sawa? Leteni madirisha basi na milango. Leteni sasa hivi. Si Mungu Baba amekuja? Ndio kazi yake. Leteni. Bwana, simama tumwabudu huyu Bwana. Simameni Bwana. Kwa hivi, Mungu Baba alipokuja ndiye amesema tusiangalie kuta ngapi? Nne. Lazima tushirikiane pia na nini? Na jamii. Lakini wakati wa amani ilikuwa ni sawa, ilikuwa lazima tukae wapi? Ndani. Hiyo ilikuwa ni sawa, wala haikuwa kosa. Ila sasa hivi tukikaa ndani wakati Mungu Baba amekuja, sio sawa. Sikia anachosema katika Efeso 4, nisome. Ngoja nikuonyeshe kwa nini sio sawa. Efeso 4:6. Efeso 4:6 anasema hivi, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Wakiwemo na wavuta bangi na majambazi na wataka. Kwa hiyo huyo ndio Mungu Baba aliyekuja, ndiye aliyetuumba sisi wote, lazima tumwabudu huyo, sio mwana. Majira ya mwana jamani, ndio hivyo tena. Nyie ambaye hamkuambiwa kwamba atakuja Mungu Baba, Mungu awatie nguvu muelewe. Na ngojeni niwaambieni, kitakuja kipindi hatutarusha, msiseme hamjaambiwa. Mkianza kutandikwa viboko na Mungu msilalamike. Tumeshaongea mfululizo, huu ni mwezi wa 8 tunaongea mfululizo. Nyie mmejifungia ndani ya mtoto. Haya. Nataka kila mmoja mshukuru Mungu, maana umejua kwa nini unatakiwa kumwabudu Mungu Baba. Sawa? Majira umeiona kabisa. Kwa hiyo ninaomba umwambie Mungu asante. Tutapata wimbo wa kupokea ujumbe huku ukiwa unaleta madirisha na milango ya wodi. Unaleta nini? Madirisha na milango. Maana ndio kazi hiyo jamani. Ndio kueleza ufunuo kwenyewe. Mwambie Mungu kwanza asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante kwa mambo